Unapofanya application yako, hakikisha kwamba zile details zote ambazo unatakiwa ujaze kwenye ile form ya application form zipo karibu. Nikimaanisha passport, hakikisha passport yako ipo karibu, sio umeanza kujaza zile details kwenye ile form alafu unasahau kwamba kumbe passport umeiweka sehemu nyingine, inakubidi tena uinuke uende uchukue passport urudi uendelee kujaza. Au unakuta picha labda za watoto, za mke au ya kwako mwenyewe haujaiweka karibu. Umeona? Kwa hiyo inakulia ugumu wewe au inakuchukulia muda mrefu katika kujaza ile fomu. Na kumbuka ile fomu ina dakika 60. Hizo dakika 60 hakikisha kwamba umeshamaliza kujaza kila kitu. Ikipita ndani ya dakika 60 hujamaliza kujaza hizo fomu, basi ile fomu itajifunga na kufuta details zako zote ambazo umejaza kwenye ile fomu. Lakini pia unapokuwa unajaza, usiache ile fomu ikakaa labda ndani ya dakika 5 hakuna activities yoyote inayoendelea kwenye ile fomu, labda haujazi, labda hauupload picha au haufanyi vitu kama hivyo, kwa sababu ukikaa ndani ya dakika 1 hujaifanya activities yoyote kwenye ile fomu, basi ile fomu automatically inaweza ikajifunga, alafu tena ikakuhitaji tena ufungue tena upya uendelee. Na kumbuka applications zinapokuwa zinafanyika, watu wengi duniani wanakuwa wanafanya application. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapoteza muda kwenda kutafuta vitu ambavyo unatakiwa uviandike kwenye ile form, lakini ungekuwa umeshaviandaa mapema, inakuwa ni rahisi kwako wewe kujaza zile details direct kwenye ile form na kuchukua sio chini labda la dakika 5 unakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo basi hakikisha unapoanza kujaza ile form ya application, ambapo hizi application zitafungua mwezi wa 10, hakikisha picha zipo karibu. Kama una apply kupitia simu au kama ni kupitia laptop, basi picha zako zio karibu, picha za watoto, picha labda ni ya mke, pia details zako labda za watoto, kila kitu kiwe kimekaa sawa. Asanteni, msisahau kusubscribe.